Asanteni sana wanabunge. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, macho ya mtukufu gavana wa Kisii Mheshimiwa Simba Arati. Langu mimi sitaongea kwa hizo mada kwa sababu ni mada ambayo ni ya fedhea, kwa sababu tumepewa haki na jukumu ya kufanya maandamano kwa sababu katiba ndio imeturuhusu kufanya maandamano. Hii kitu cha kwanza. Pili, madaktari wanafaa kulipwa kwa sababu hiyo ni jukumu lao ambao walisomea, inafaa kulipwa. Ni aibu ya kwamba umesomesha mwanao kwa mwaka 7. Baada ya mwaka 7 mtu ambaye ni mkora alinunua certificate ya profesa anamwambia mtu ambaye amesoma kwamba ati hafai kuandamana. Ndugu yangu, kama Rais William Ruto anafunga saa ya milioni 10 kwa mkono yake. Niliwaambia jana viatu ya William Ruto pea moja ni 700,000, hiyo ni kiatu moja. Mshipi ambaye anafunga kwa kiuno yake ni 400,000, 400,000. Alafu hatujaingia kwa suti, hatujui ni pesa ngapi. Gari ni ya thamani ya 16 milioni, hiyo ni gari moja. Gari nyingine ni thamani ya 36 milioni. Wacha ndege, ako na chopa tano ambacho pamoja ni bilioni 3. Alafu anakuambia oh, hatutalipa madaktari. So ni fedhea. Mimi naomba madaktari mgome, na niliwaambia mtakufa. Mpende msipende, si mlichagua ndugu ya Yesu Kristo mtakatifu? Mtakufa na huruma. So wenye walipigia Ruto kura, tafadhali pambaneni na hali yenu. Mimi mambo ya daktari, mimi nashukuru Mungu, wacha Mungu anilinde. So nataka kuomba hivi, Kenya yetu kuna Illuminati. Na hii tunataka kusema ya kwamba wenye wako na Illuminati walileta. Mtu alileta Ben nini ama anaitwa Ben what? Ben Hinn, sijui Ben Hinn. Ben Hinn ni Illuminati mkubwa ulimwengu. Walioleta Ben Hinn, wewe jiuliza, umesaliwa, unajua wengi wetu tuliona Kibaki akikuja 202 hapa kama rais 207, akatoka madaraka 2013. Uhuru amekuja 2013, 2022. Ni siku gani Kibaki alileta mzungu hapa afanye crusade kama rais? Ni siku gani Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alileta mzungu afanye crusade hapa Kenya? Siku gani? My friend, hizi kifo ambao unaona kila kuchao usiku na mchana tunapoteza watu 24, watu 30 kwa siku moja. Kwa sababu gani? Wao Illuminati wanataka damu yao. Mtu ametolewa from nowhere akakuja hapa. Na hii hata Ezekiel iko ndani. Si alilipa huo Benini 14 million? Kwani si alilipa? Alilipa.
Ezekiel.
Alitoa 14 million, alilipa huyo Illuminati kwa sababu gani? My friend, kama kuna pastor ambaye saa hii ambaye si Illuminati ni Maina Ng'ang'a.
Pasa na kwa Ezekiel. Hakuna.
Hiyo ndio mtu.
Hakuna.
So hiyo yako hiyo peleka huko mbali bwana. Wewe bwana.
Bwana ujue Ezekiel.
Acha bwana.
Ezekiel anafanya
Maina Ng'ang'a ako. Sasa Maina hakutoa pesa yake. Yes.
Ezekiel.
So the reality enye iko mandugu zangu. Hii mambo ya Shakahola na mambo ya nini, mandugu zangu, kama mtu anatoa 14 million anapewa mzungu kwa njia gani?
Ati Ezekiel.
Na huyo mzungu ndugu yangu Moso wana wa Abdul Abdul, nataka hivi kabla uniulize swali Abdul.
Nikuulize swali. Nikuulize swali.
Nataka hivi.
Ai.
Ingia kwa hiyo simu yako.
Ezekiel.
Tafuta Benny Hinn. Anakiri kwamba anaombanga katika kaburi ya maafu. Na rafiki, si ni rafiki ya Ezekiel?
Mimi siongee mambo Benin, mimi siongee mambo ya Benin.
Ni rafiki yake.
Bwana Ezekiel ni pastor.
My friend. Ni pastor.
Ni pastor.
Benny ni nini?
Na Ezekiel, Ezekiel, wacha tunataka nikwambie tu kitu Ezekiel.
Benny ni nini? Bwana juu Ezekiel bwana.
Ezekiel Odero ama Ezekiel mgani wewe unaongea?
Tuache hiyo topic. Tuache Ezekiel iko hadi iko kwa Biblia.
Odero.
Sasa sijui Ezekiel gani unaongelea.
Bwana Ezekiel Odero.
So tuache hiyo topic hivyo.
Ati uko Illuminati.
Wacha bwana.
Uongo.
Acha.
Ezekiel Illuminati.
Bwana Abdul bwana aje. Basi wewe ni mtu wa Islam.
Ongea kwa Ezekiel.
Sio ni mtu wa Islam.
Bwana.
Sio ni mtu wa Islam. So nataka kusema hivi.
Aya.
Ukweli iliyoko mandugu zangu, waacha bwana.
Ezekiel.
Acha bwana, hii shindo utapiga shindo hapa na uko kwa Illuminati wewe pia. Ukweli iliyoko ni hivi. Ya kwamba lazima ujue ya kwamba bwana, hiyo wewe wewe huko Illuminati wacha kunisumbua. Kenya iko nataka kusema hivi. The reality kama hapa Kenya yetu my friend, ani wewe utoe milioni yako 14 upewe mzungu. Kwani hapa Kenya kwa hakuna watu ambao wanataka kusaidiwa? Mandugu zangu, sijasema hiyo sekiri yako bwana.
Bwana Ezekiel amesaidia watu wangapi bwana?
Wewe endelea na shughuli yako Abdullahi. Wewe ni mtu wa Muislamu, wewe sio Mkristo. So nataka kusema hivi ya kwamba hizi vitu lazima ujue kiini ya mambo ya ajali ya Kenya.
Ongea ni kulaini saa hii.
Ajali ya Kenya, kuna kitu ambayo mtu ananyonya damu ya Wakenya, ya kwamba hizi si ajali bure.
Laini ni mbaya.
Kwa siku moja tunapoteza watu 30, watu 50. Ajali mbaya ile, ajali gani ambayo inafanyika? Wao ndio walizunguka dunia mzima wakisema wao ni watakatifu. Utakatifu wao si waite tena pia maombi kwa barabara ndio watu wasikufe. Hizi ni vifo gani ambavyo tunaona hapa Kenya? Lazima ujue ya kwamba hapa Kenya kuna wale wanajifanya ni pastors, lakini wote ni fisi.
Unaona kwamba mtu anajifanya.